Kama kawaida ni Official Rose D your girl tayari akiwa amefumbata zile nyingi za kihabari udaku kama kawaida, ili tuweze kuziangazia na kumulika nini ambacho kimeweza kujiri huko leo bana. Tunaarifiwa kwamba Juma Lokole ametoboa siri penzi la Mbosso na Irene Uwoya mara tu baada ya Mbosso kumsifia Uwoya mzuri. Haya ni kutoka maktaba ya burudani, msanii wa muziki wa Bongo Flava Mbosso Khan ambaye aliweza kumsifia Irene Uwoya kutokana na uzuri wake, na akasema kwamba kuna kipindi alirudia movie ya Irene Uwoya mara 20. Mbosso alisema hivi, mimi nanukuu tu mtazamaji, siongei kwa sababu ya mtu mwingine kunielewa vibaya. Ukizungumzia moja ya wanawake wazuri sana ambao Mungu katubarikia sana kwenye nchi yetu ya Tanzania, basi Irene Uwoya ni mmoja wapo ya wanawake tuliobarikiwa. Ila sijamaliza hadi nimemezea mate hapa. Kusema ukweli wa haki, ukiwa mwanaume rijali ambaye umekamilika, ukiona tu labda picha yake au hata yeye mwenyewe alivyo, ukakutana naye, kama kuna upumbavu wote usije kichwani, utakuwa na matatizo. Mimi nakumbuka kuna movie yake zamani, kipindi yuko mdogo sana hivi, nilikuwa napenda sana ile movie. Jamani, nilirudia mara 20. Aliweza kusema hayo Mbosso Khan, ninukuu na nimepita nayo kama ambavyo alizungumza. Sasa baada tu ya Mbosso Khan kuongea hayo, kuonyesha namna ambavyo anamkubali sana Irene Uwoya kwa urembo alionao, mpaka kufikia hatua ya kuangalia movie ya kwake Irene Uwoya mara 20 kutokana na kudata na urembo wa mrembo huyo, mashabiki walihoji kutaka kujua ni kweli Mbosso amemsifia Irene Uwoya kwa uzuri wake au kuna jambo linaendelea baina yao. Maana ukiachana na Mbosso kumsifia Uwoya kwamba ni mzuri, hata Irene Uwoya pia naye aliwahi kumsifia Mbosso kwa kusema kuwa nyimbo zake zinamkosha sana, na hata kwenye birthday party ya Mbosso Irene Uwoya alikuwepo na alimlisha keke Mbosso. Sasa mashabiki wamekuwa wakihoji kutaka kujua kuna nini kinaendelea nyuma ya pazia baina ya wawili hao, hasa ukirejea kauli ambayo aliwahi kuongea Irene Uwoya kwa kusema kuwa amekuwa akitumika tu na kuachwa, haolewi, anatamani kiukweli kuolewa. Sasa huenda Mbosso ndo mwanaume ambaye anataka kutimiza ndoto ya Irene Uwoya ya kufunga naye ndoa, japokuwa mashabiki hawakuwa na uhakika, walikuwa tu na maswali kichwani. Sasa majibu ya maswali ya mashabiki yalijibiwa siku ya jana na mbea wa kimataifa. Huyu ni mtangazaji kutoka pale Usafini Radio, bwana mkubwa Juma Lokole. Kupitia moja ya video ambayo ilisambaa sana mitandaoni, alisikika Juma akisema hakuna siri baina yao, ni wapenzi wa muda tu, na hajui kwa nini Irene anampenda Mbosso kwa sababu ni mdogo na Irene anakijitabia cha kupenda wanaume wadogo. Maana tunakumbuka aliwahi kutoka na msanii Dogo Janja, lakini pia kauli hii ya Juma Lokole imewathibitishia mashabiki moja kwa moja kuwa Mbosso na Irene Uwoya ni mtu na mpenzi wake, hakuna siri tena. Ni mambo ambayo yako wazi. Maoni yako pengine ni yapi wewe ambayo unaendelea kutazama na kufuatilia Biomedia? Unafikiri Mbosso ndiye mwanaume ambaye atafunga ndoa na Irene Uwoya au naye atamtumia tu na kumwacha kama ambavyo wengine wamekuwa wakifanya? Maoni yako mara tu baadaye kudondosha kwenye comment section. Official Rose D, next time tutaweza kuiangazia. Uwe na wakati mwema, bye bye, endelea kusubscribe na kuwa mwanafamilia.